Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limetoa onyo kali kwa wamiliki wa magari ya shule yanayobeba wanafunzi wakati wakifahamu fika hayana vigezo na kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa watoto hao. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema hayo wakati akizungumza na wamiliki wa shule binafsi jijini Mwanza, huku akisisitiza kuwa endapo watakutana na gari bovu barabarani likiwa limebeba wanafunzi, jeshi hilo litajitolea kuwapeleka shule wanafunzi kwa kutumia basi la jeshi, huku dereva na mmiliki akiwaonea huruma kwa yatakayowakuta mara baada ya wanafunzi hao kusaidiwa kufikishwa shuleni. RPC Mutafungwa ameongeza kuwa basi la shule bovu lisitumike kubeba wanafunzi na badala yake wamiliki wa shule wakate vyuma chakavu ili yasitumike kuhatarisha usalama kwa wanafunzi.
Sote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba magari ya shule ambayo hubeba watoto yanatakiwa kuwa magari ambayo yako imara kutumika barabarani pasipo kusababisha ajali, ikiwa na maana kwamba magari hayo yanatakiwa kukaguliwa kwa mujibu wa sheria. Gari bovu lisiwe kwa ajili ya watoto. Gari bovu litengenezwe liweze kuwa na ubora wa kutembea barabarani kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto, lakini na makundi mengine yanayotumia barabara. Sasa hili ni jukumu lenu. Kama gari limeshindikana haiwezi kutengenezeka, ground gari lile, kata scraper au weka pembeni kabisa lisitumike barabarani ili kuepuka ajali. Sasa baada ya maelekezo ya nisingependa kusikia gari bovu lipo na hatimaye inaweza ikaleta ajali katika mkoa wetu. Tunasisitiza magari ya shule yapelekwe kwenye kikosi cha usalama barabarani kwa ajili ya kukaguliwa na msisubiri kulazimishwa. Kwa sababu hii leo tumepata fursa nzuri, wote mpo hapa. Ninaagiza wala msije mkadhani askari wanawaonea. Gari bovu tutakachofanya sisi tukilibaini, tutakusaidia. Kwanza sisi tuna mabasi ya kutosha ya jeshi la polisi, tutakusaidia wale watoto, tutakupelekea. Kama unakuta kwenye mataa ni mbovu, ubovu wa kutisha kabisa, halina breki, halina nini, tutakusaidia. Wale watoto tutawachukua, tutawafikisha shuleni kama wanaenda shule. Lakini ninakuhurumia baada ya basi la polisi kuwa limefikisha wale watoto, kitakachomkuta dereva na msimamizi ninawahurumia, kwa sababu RTA hii mpaka ikifikia hatua ya kumpa gari sasa. Sasa bwana, hili gari RPC ametoa lipeleke watoto, ninajua atakapokushughulikia ninakuhurumia sana, kwa sababu sheria zote zitafanya nini? Zitafuatwa. Tunajisahau kwamba dereva huwa hashtakiwi peke yake. Kwenye makosa ya usalama barabarani kuna kitu kinaitwa vicarious liability. Wewe dereva akifanya kosa la usalama barabarani, tunaangalia hata yule mwenye gari, tunamwangalia hata msimamizi, na RTA na kuagiza uanze mchakato wa kuwashtaki. Gari bovu, dereva anashtakiwa, bovu mkubwa tunaangalia mpaka mmiliki wa nini kile chombo kwa wakati huo kinakuwa kinamilikiwa na nani? Na mkuu wa shule, si ndio? Wewe kama umeandika shule inaitwa Banana Primary School, tutakwenda kwenye shule ya Banana Primary School ni nani? Ni Juma, au sio? Unakamatwa, unachukuliwa nini? Hatua. Tunashauri na tunaelekeza magari ya shule yabebe watoto kulingana na uwezo wake, level seat, na watoto wakae kwenye viti.
Lakini pia tunaelekeza hao madereva wa magari ya shule si tu kuangalia leseni na umahiri wake katika kuendesha magari, tumwangalie katika jicho la kiusalama, tuangalie uadilifu wake, tuangalie historia yake ikoje kabla hajaanza kubeba watoto wa watu, kwa sababu wako madereva wengine wana vyeti vizuri lakini ni wahalifu. Anavizia tu fursa itokee afanye tukio la kihalifu. Wako matron pia ambao mienendo yao sio mizuri kihistoria. Sasa sisi wasimamizi wa shule, wamiliki shule binafsi, lazima tujiridhishe kuhusu mienendo ya watu hao.